Tunaambiwa kuwa wakazi wa Temeke ambao ni wafanyabiashara katika soko la matikiti eneo la Tazara Vetenali wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa Oktoba 29, lakini pia kumchagua mgombea urais kupitia CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge pamoja na diwani wanaotokana na chama hicho ili kuwaletea maendeleo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Akizungumza katika eneo hilo la Tazara kwa wafanyabiashara hao maarufu wa matikiti, mwenyekiti wa wazazi wilaya Temeke Hamisi Slim, wakati akimwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea ubunge Mariam Kisangi pamoja na diwani wa kata 14 Mariam Mtemvu.
Sisi tunapaswa kwenda kumwombea kura Mariam Kisangi. Hakuna mwingine ambaye atakayeweza kwenda kuhakikisha kwamba kero zetu anaweza kuzitatua zaidi ya Mariam Kisangi. Niwaulize ndugu zangu, leo hii Mariam Kisangi ameletwa na Chama cha Mapinduzi, chama chenye dhamana, ambalo leo hii mmeweza kuzindua kishina ambacho kinatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sehemu ya kumpata Mariam Kisangi kufikisha kero zenu ipo. Dhamana ya Mariam Kisangi ipo. Tena dhamana hiyo mmeianzia ndani ya soko hilo ili hapa kwa kuanzisha kijiwe na shina ambalo litatambulika na Chama cha Mapinduzi kupitia tawi letu la Njalo na kata ya 14. CCM oye!
Mgombea ubunge jimbo la Temeke Mariam Kisangi pamoja na mgombea udiwani kata 14 Mariam Mtemvu kwa pamoja waliwahakikishia wafanyabiashara hao kufuatilia na kupatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili katika eneo hilo ambalo linamilikiwa na shirika la utangazaji la TBC.
Ombe na niwatie moyo, endeleeni kupambana na ujasiriamali, endeleeni kutafuta maisha ya kwenu na watoto wenu. Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi nilikabidhiwa tarehe 31 mwezi wa 8 inaelekeza wazi kwamba na inatambua sekta binafsi, lakini wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa. Lakini ilani hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi, na ndio ilani pekee inayoelekeza sasa kwenda kufungua.
Kuna mawili mliyasema. Moja kubwa kwamba mnataka muwe wapangaji wa TBC kwa sababu mnatambua eneo ni la TBC, mnahitaji muwe wapangaji. Sasa hili ni la mazungumzo, mtatuachia mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa. Tukichaguliwa mkatupa nafasi nikawa diwani na yeye akawa mbunge, tunaenda kulifanyia mazungumzo na watu wa TBC, na nina imani kwa kuwa yeye anajua kujenga hoja na mimi najua kujenga hoja, tutafanikiwa kwa namna moja ama nyingine yoyote, ili nyinyi mfanye biashara kwa amani.
Hamisi Suleiman, Channel 10.
Asante sana Hamisi Suleiman, na taarifa yake inatupeleka huko Pemba. Katibu Mkuu Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii